Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na mchambuzi Sisinho. Tutapiga naye story kufahamu kile ambacho kinaenda kutokea kwenye vilabu vyetu na kilishawahi kutokea katika mawiki kadhaa nyuma. Sisinho, mambo vipi?
Ah, poa.
Wema?
Alhamdulillah.
Bana, timu zetu zote mbili zitakuwa na majukumu weekend hii katika viwanja tofauti tofauti. Kwanza tuzungumzie mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Imeonekana mechi ambayo kwa Yanga imekuwa kama imewakalia kohoni, maneno yamekuwa mengi sana. Unaona nafasi kubwa Yanga kufanya vizuri katika uwanja wa away?
Of course yes, kwa sababu unajua kwenye mpira hakuna ambacho kinashindikana, wanasema hivyo, japo kuna ugumu. Na ugumu huu unatokana na nini? Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa home advantage. Unajua kwenye home advantage kuna vipengele kama vitatu ambavyo ukiweza kuvihimili au kuweza kuvipindua, basi mechi inakuwa ni rahisi. Ukianzia kwenye upande wa kipengele cha kwanza, kuna usiasa kwenye mpira, kwenye home advantage, kwa maana kwamba timu mgeni na timu mwenyeji. Timu mgeni anapofika kwenye nchi yako, kuna vitu vya kisiasa mara nyingi huwa vinafanyika kuwatoa mchezoni. Kwanza kuanzia airport, hoteli watakayofikia, mazingira ya safari kuelekea uwanjani, kila kitu pale kuna kuwaga na bugudha nyingi sana. Sasa kwa Young Africans wao wakiweza kupindua hivyo vitu au wakaweza kuvihimili, wanaweza wakatumia tactics ambazo Simba huwa wanazitumia huko wakifika ugenini na kupata matokeo, nafikiri wanaweza kufanikiwa. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni masuala ya weather. Unajua kwenye home advantage unaenda kucheza ugenini, unakuta mazingira ambayo sio ya kwako, kuanzia hali ya hewa, hali ya uwanja unaenda kukutana nayo, ile crowd ya uwanjani ambayo unaenda kukutana nayo mara nyingi inakutoa mchezoni, kwa sababu inakuwa ni ngeni na ya aina ya tofauti. Washangiliaji wako wanakuwaga wanashangilia kwa aina ya tofauti na pale unapoenda kufikia. Kwa hiyo hivyo hicho ni kipengele cha pili kwenye home advantage, inakuwa ni ya tofauti. Na kipengele cha mwisho ni masuala sasa mengine ambayo yanakuwepo sasa ya nje ya uwanja, fitina wanaita. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kwa pamoja ukiviweka sehemu moja, unaenda kutengeneza kitu kinaitwa home advantage. Na kwa mazingira ni kwamba Al Hilal wana hiyo home advantage. Sasa inategemeana wao Young Africans wanapindua vipi hivyo vitu, wanaishi vipi na hivyo vitu, kwa maana kwamba kuanzia airport, safari zao, hoteli watakayofikia, kila kitu mpaka uwanjani watakapofika, wanahimili vipi ile pressure ya mashabiki zisiweze ku affect tactics zao. Lakini ukirudi kwa upande wa hayo yote mazingira sasa ya nje ya uwanja, ambapo sasa ndo anaenda kukamilisha safari ya dakika 90. Kwenye dakika 90 lolote linaweza kutokea, lakini ukiweza kuhimili haya ya nje ya uwanja. Ukirudi ndani ya uwanja, nafikiri mchezo kwa quality hizo timu kwa sasa hivi quality yao zimekaribiana, kwa maana kwamba Al Hilal ni timu ambayo ndio inajengwa. Tunajua Florent Ibenge ndo kachukua timu msimu huu, amefanya sajili nyingi msimu huu. Ukiangalia wale kina Makabi Lilepo wale, kina Imoro Ibrahim, wengi sana wamesajiliwa, kina Singone ambao pia ashai kuja kucheza na Simba hapa, wengi ni sajili mpya. Kwa hiyo unakuta ni timu ambayo ipo kwenye process ya ujenzi na huo ndo msimu wao kwanza kwenye ujenzi, si ndio? Tajiri ndo kachukua timu. Lakini ukirudi kwa upande wa ambao walikuwepo wana viwango vizuri, kama yule ambaye alifunga goli Abdulrahman wale, au yule alifunga goli kwenye uwanja pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukirudi kwenye upande wa ujenzi unakuta hiyo ni timu mpya inaenda kukutana na Yanga ambayo tayari ilishajengwa, si ndio? Kwa upande wa Young Africans kwa currently ni timu ambayo ina current performance nzuri, michezo zaidi ya 40 haijafungwa, si ndio? Ni ya kimashindano. Kwa hiyo unapata picha haraka haraka kwamba kwenye current performance Young Africans yupo vizuri kuliko Al Hilal, lakini kwenye dakika 90 vitu vya nje ya uwanja mara nyingi ndio huwa vinachangia zaidi. Ukirudi kwa upande wa Al Hilal kwenye kikosi chao, kwa namna ya uchezaji sana, ingia kwenye namna ya uchezaji, ukiangalia kwa haraka haraka bado Young Africans wana nafasi, kwa sababu wale Al Hilal bado hawajawa na ile chemistry ya timu, kwa maana kwamba ndo timu inaendelea kutengenezwa. Lakini ukirudi kwenye style yao pia uchezaji, tunamjua Florent Ibenge ni kocha wa Kikongo, anacheza ile Franco style, kwa maana kwamba anacheza direct football, mashambulizi ya moja kwa moja. Na alivyokuja hapa Dar es Salaam tuliona, kwa maana kwamba muda mwingi timu yake ikiwa haina mpira wanakuwa kwenye nusu yao, either wafanye mid block au low block, lakini wakipata mpira wanafunguka kwa haraka kwenye zile transition kwa kupiga counter attack na wanamfikia Diarra kwa haraka. Kwa hiyo hiyo ni style yake ya uchezaji, tushai kuona akitumia na AS Vita, yani hana ile pira la kuremba remba, ni direct football, mashambulizi ya moja kwa moja kwenye kukaba na kaba kwa high pressure inapohitajika, lakini anakuwa kwenye low block inapohitajika, kwa maana kwamba akiwa anahitaji matokeo kwa haraka anakaba kwa high pressing. Anapokuwa ameshapata matokeo anaweza kakaba kwenye mid block na kwenye low block, kwa maana kukabia kwake, si ndio? Lakini ukirudi kwa upande wa Young Africans wana kikosi kizuri ambacho kinaweza kucheza kwenye hali yoyote. Sasa ni homework kwa Nabi, alishawaona Al Hilal, si ndio? Ni homework kwake sasa a balance kikosi, kwa maana kwamba kicheze vipi.
Atengeneze balance nzuri kwenye kushambulia na kwenye kushambuliwa, kwa sababu wao wanaenda kucheza na Al Hilal ambayo tayari na ishapata advantage kwenye mchezo wao ugenini. Sasa yeye anatafuta magoli zaidi, lakini pia hataki kuconcede magoli zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo anatakiwa balance kushambulia na kushambuliwa, na nidhamu ya ugenini mara nyingi huwa ni moja, si ndio? Nenda ka defend kwao, washambulie. Sasa Nabi ataenda kudefend dakika zote 90? Hapana, anahitaji magoli zaidi ya mawili, si ndio? Au anahitaji draw ya magoli mawili, si ndio? Na zaidi. Sasa ni kuseti mfumo kwa maana style of play na formation atakayoenda kuingia nayo, kwa maana kwamba muda mwingi anatatakiwa yes ajilinde ugenini ni ugenini, si ndio? Ajilinde muda mwingi, lakini zile counter attacks watakazokuwa wanapiga ziwe za uhakika, accuracy iwepo kubwa sana kuweza kuwafikia wale kipa wao anaitwa Fofana, kuweza kumfikia Fofana au yule kipa namba 2 ambaye alicheza Dar es Salaam na kuweza kupata matokeo. Homework ni kwa wachezaji kwamba kwenye zile moment nne za mpira, kwa maana kwamba unapokuwa na mpira, usipokuwa na mpira, na zile transition mbili, transition to attack na transition to defend, watimize kile ambacho kinahitajika kwa usahihi wa asilimia zaidi ya 80. Kwa maana kwamba tunapokuwa na mpira tunahakikisha tunapiga accuracy pass, tunavunja mistari yao ya uzuiaji, tunamfikia kipa wao kwa urahisi na kwa haraka. Tunapokuwa hatuna mpira tunarudi kwenye nusu yetu au kwenye middle third yetu, tunafinya uwanja wasiweze kupita, na tunapopata tu tufanye zile transition. Ukiingia kwenye transition unapopata mpira, kwa sababu Al Hilal watakuwa nyumbani, watakuwa muda mwingi wakipata mpira watakuwa wameutania uwanja na watakuwa wanautawala mchezo. Ukipata tu mpira zile, fanya vunja mistari yao kwa haraka, piga zile counter attacks kwa haraka, wakiwa bado disorganized kwenye shape yao, unawashambulia, unamfikia kipa wao kwa haraka. Hiyo ni tactics ambazo anatakiwa ingie nazo. Lakini transition to defend, timu yako inapopoteza mpira ghafla au kwa haraka, unatakiwa ufanyeje? Ni kwamba anatatakiwa, kwa sababu yupo ugenini, wa regain shape yao kwa haraka. Mpira ukipotea eneo la mbele, kwa maana kwenye ile final third yao, awepo mtu akudelay, asigombanie mpira, amdelay mtu amzuie kwenye azuie njia, asigombanie mpira. Wakati huo wenzake wanaendelea ku regain shape. Wakisha regain shape wafanye tena pressing, au kama watafanya mid block wazuie katikati, au kama watafanya low block warudi kwao. Lakini kwa sababu anahitaji magoli zaidi, atahitajika kufanya delaying kwa wakati na pressing inapohitajika na kupata magoli mengi. Nafikiri akifanya hivyo Professor Nabi anaweza akapata matokeo. Swali kubwa ni kwamba kwenye kikosi una Stephane Aziz Ki, una Feisal Salum, na wiki nzima kwenye mitandao ya kijamii tumeona mjadala mkubwa sana ni Feisal na Aziz Ki. Yanga haijaweza kufaidika na ubora wao wote wakiwa wote wawili kwenye kikosi kimoja, si ndio? Hasa ni kwa Nabi. Yes, imetokea kwa sababu kwa nini Feisal anacheza kwenye pivot akiwa na Aucho? Anacheza kwenye pivot akiwa na Aucho kwa sababu Bangala amedrop. Hilo lipo wazi. Tumeona hata yeye mwenyewe ashaye kusema kwamba Bangala nani Mwamnyeto mentally yupo down, lakini Bangala amedrop chini kwenye nafasi yake. Sasa kumrudisha Bangala juu ili kuwapa Feisal na Aucho wote wacheze kama double 10 au double 8, unahitaji mtu kama Bangala pale katikati, kazi ambayo Aucho kwa kidogo inaonekana ni ngumu kwenye kuzuia, kuwapa uhuru wachezeshaji. Kwa hiyo ndo maana ameingia na ile double pivot. Kwenye base ya pivot unakuwepo Aucho pamoja na Feisal, mbele yao anakuwepo Stephane Aziz Ki, kazi ambayo imeonekana kwa nyuma Yanga magoli mengi kwa sababu Feisal anakuwa yupo chini. Feisal akicheza kama box to box midfielder anakuwa yuko mbali na goli la mpinzani, hawezi kumwathiri sana mpinzani, lakini akicheza kama namba 10 anakuwa yupo karibu na goli la mpinzani na amekuwa akichangia magoli aidha kwa kuweza kutengeneza nafasi au kwa kuweza kushoot kutokea mbali na kuweza kufunga. Lakini akicheza kwenye pivot kazi hiyo inaonekana inamuia vigumu. Sasa ni inategemeana sasa hii wiki imekuwaje kwenye uwanja wa mazoezi wa Young Africans, kwa maana kwamba wameseti vipi kikosi chao. Kama kikosi kitaamka vizuri, Mwamnyeto atakuwepo ile Mwamnyeto wa last season, akawepo akaanza kwenye kikosi, Bangala akasogea juu, ina maana utakuwa unaweza kucheza na namba 10 wawili au na namba 8 wawili, kwa maana kwamba Bangala anaweza kusimama kwenye as single pivot, mbele yake akacheza na watu wawili wachezeshaji, kwa maana kwamba anaweza akacheza na Feisal Salum na Aziz Ki kwa wakati mmoja. Lakini kama haitokuwepo hali hiyo, Bangala atarudi kucheza na Dickson Job, lakini Aucho atasimama mbele yao na mmoja, na mfumo utakuwa kama ule ule, kwa sababu ni lazima ucheze hivyo. Haitakupa balance nzuri kama endapo Bangala hatakuwepo na ukacheza na single pivot. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri ni uwanja wa mazoezi, kuandaa wachezaji uwanja wa mazoezi, Waandaliwe vizuri wakaweze kutimiza kile ambacho wanacho kwa zaidi ya asilimia 80, huku mazingira nje ya uwanja yakiandaliwa vizuri ili yasiweze kuwameza, kwa maana crowd ya pale uwanjani, mazingira ya hotelini, mazingira ya safari kuelekea uwanjani, mazingira ya airport, jinsi watakavyopokelewa, yani zile kashikashi ambazo tumezizoea Kiafrika Afrika zisiweze kuwameza. Nafikiri wakiingia hivyo wanaweza kupata matokeo.
Sawa. Tumezungumzia Yanga, turejee kwa Simba.